In Nandy Festival ndani ya Arusha, Tanzania, na leo tuko ndani ya Eden Garden 2021. Eh bwana, kuna show nyingi sana tumeshuhudia zimepita na kuna show ambayo imefunika sana sijaona. Hapa anaitwa Mabantu. Eh bwana, inakuaje?
Alhamdulillah bro.
Hongera sana kwa bonge la show mzee wangu. Energy nyingi.
Asante sana bro. Shukran sana.
Unazungumziaje Arusha ukitofautisha na mikoa mingine?
Arusha is my second home, nyumbani kabisa. Ni nyumbani kwetu Mabantu. Sisi tukiwaga hapa tuna feel tuko nyumbani. That's why leo umeona wametuapisha wana Arusha. Wanakuambia Mabantu kuanzia leo ni Wachuga. So tuna appreciate tukiwa hapa tuna feel like tuko nyumbani. Yes.
Inaonekana umepiga show nyingi sana katika Nandy Festival. Mikoa mingi sana mko na Nandy. Hii inaleta picha gani?
Nahisi mashabiki wanahitaji huduma Mabantu, wanatamani kuwaona Mabantu sababu sisi hatujatembea kwenye mikoa mingi. So that's why muona hivi, na pia tuna deserve kuwepo hapa. Ndio maana mmetuona tupo hapa. Ilikuwa inawezekana kumchukua mtu yoyote yule, ila umeona Mabantu. Na pia tukipata nafasi tunafanya kazi kweli. Tunawapa kile ambacho mashabiki wanakitaka na pia wao waliotuhitaji kwenye show wanakitaka, au sio? Hatumsumbui mtu, hatuna mambo mengi. Mtu akitaka kazi tunafanya kazi, tumemaliza.
Sahihi sana. Eh bwana, inakuwaje mzee?
Bwana, alhamdulillah bro.
Hongera kwa show kali sana.
Asante sana kaka.
Hivi hii energy ambayo mnaonyesha kwenye kila show inakuwaje hii?
Hiki ni kitu ambacho tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunaishi nacho miaka yote. Yaani tokea hatujapata hizi nafasi ni kitu ambacho kilikuwa kinaishi ndani yetu, na ndio maana unaona kila tunapopata nafasi ya kufanya show au kuonesha kitu chochote mbele za watu, basi lazima tufanye kwa ukubwa wake, haijalishi kuna watu wangapi ama kuna design ya watu gani. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunachoishi nacho na kipo ndani yetu.
Na unamwongeleaje Nandy na management yake kuamini nyinyi katika kila show na kila mkoa ambao anapita?
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii, na pia tunamshukuru dada yetu Nandy na management yake kwa nafasi hii. Wameona kweli tuna deserve kuwa hapa, na hata sisi pia hatujawaangusha kwa kila kazi ambayo wanatupatia, basi tunaifanya kwa ufasaha na kwa ukubwa wake. So kikubwa ni kumsihi dada yetu Nandy azidi kuendeleza hiki kitu zaidi na zaidi, kwa sababu kuna watu ambao wako mitaani huko, kuna watu ambao wanaishi kuwa kama yeye, wanajifunza kupitia yeye. Hata sisi pia ambao tupo katika hii tour tunajifunza pia kupitia yeye. So ni kitu kizuri na nawapongeza kwa sababu wanafanya kazi yao kwa umakini sana, na ndio maana unaona kila kitu kinaenda sawa mpaka leo hii, kila mtu yuko kiroho safi, hatujawahi kukwazika kwa chochote. Ndio maana unaona tumeanza tokea mwanzo na mpaka leo hii tuko hapa pamoja. So tunamshukuru Nandy kwa kutupa nafasi hii na management yake. Yeah.
Na unaongeleaje Arusha compare na mikoa mingine ambayo umepita katika Nandy Festival?
Tumekuwa tukisurprisika kila mkoa ambao tunaenda, tunajikuta kwamba tukitegemea mategemeo haya yanakuwa zaidi ya yale. Yaani comment ambayo nimeipata nilivyoshuka stejini hapa, wametuambia kwamba show yetu ilikuwa ni kali kuliko ile ya Mwanza tuliofanya. Na comment ambayo nimeipata yani comment ambayo nilikuwa nimepata kwanza Kigoma kutoka show yetu, tuliambiwa tumefanya kali. Tulipokuja kufanya Mwanza tumeambiwa kali zaidi ya Kigoma. Tulipokuja kufanya hii sasa tumeambiwa kali kuliko zote zile. Kwa hiyo tumejikuta tunafanya kazi nzuri kila siku zinavyoenda, so zinazidiana. Yaani iliyotoka inamzidi mwenzake. Namshukuru Mungu ya.
Sasa mzee, kuna kitu tulikuwa tunajiuliza hapa. Hatuoni korabo nyingi sana za Mabantu na watu wengine. Hii imekaje kaje? Ni Young Lunya sana na Marioo, imekaje hii?
Sasa unajua kwenye upande wa collab, collab sio kurupuka. Sio kwa sababu tu kuna Diamond yupo Alikiba au yupo Nandy, sababu tupo naye kwenye show basi ndio kesho tufanye naye collab. Collab inahitaji wakati sahihi. Na ndio maana unavyoona kila nyimbo, kila collab tunaachia lazima ifanye vizuri. Hakuna collab ambayo tumeachia hapo imefeli. Hakuna. Labda sidhani. So ni mipango, hauwezi ukakurupuka tu ukasema leo nifanye collab na mtu fulani mtu fulani. Ukiona muda wote saa wote tukihitaji kufanya kazi na mtu tukihisi kwa sasa hivi ni wakati sahihi kufanya collab na maybe niseme weusi, tutafanya nao. Wakati sahihi kufanya collab na msanii hata kama wa nje tutafanya nao. So tunaangalia wakati sahihi na mashabiki wanataka nini kwa huo muda. Kama mashabiki kwa muda huo tunakiangalia na tunahisi kabisa wanataka Mabantu kama Mabantu, tunawapa kazi yetu. Tukihisi wanamtaka Marioo tena tunawapa tena Marioo. Ukimtaka tena Lunya, hawamtaki Nandy, tunawapa Lunya.
Kwa hiyo umefanya ngoma nyingi na Lunya kwa sababu watu wanamtaka Lunya.
Sijamaanisha hivyo, namaanisha ni kwamba mwana Nandy Tuna kazi na Nandy, au sio? Tuna kazi na wasanii wengi tu hapa Tanzania. Haina maana kama tushafanya nao basi tuachie tu. Hii simu yangu ina nyimbo si chini ya 23. Collab hapo si chini ya 14. Si ushanielewa sio? Ila sidhani hata kama kazi inayofuata itakuwa collab.
Inaweza kuwa ni yenu wenyewe.
Yani nikimaanisha kwamba tunaangalia kile kitu ambacho mashabiki wanakitaka kwa muda. Nikiangalia tu upepo wake sasa hivi hapa mashabiki kama wanataka sana MABANTU. Kwa hiyo mimi nahisi naweza shangaa tu Dubwana na MABANTU likatokea hapo pasipo nini. Ila tunaangalia tena upepo. Kama ukihisi kama tuachia nyimbo watu wanaita tena upepo upepo kwa msanii fulani. MABANTU bwana mkifanya kazi na mtu fulani, sababu si ndo mabosi zetu, kwa hiyo tunasikiza mashabiki zetu.
Sasa kuna msanii mmoja wa Arusha alikuwa anafanya naye interview akasema kwamba soon na collab na MABANTU na nishaongea nao. Hii ina ukweli gani kwenu nyie? Mna collab yote na msanii wa Arusha?
Asijajua ni nani cha kwanza. Alafu pia swala la collab sisi hatunakuwa hatudili, yani sisi sio jukumu letu. Ni jukumu la manager. So naweza nikakataa, kumbe msanii akawa ameongea na uongozi afu nikawa nipo wrong. So swala lote la collab na imani siwezi nikaliongea direct. Kuna collab zile za mimi, za sisi kwa sisi. Collab wote ambayo ukiona ambayo naijua mimi ni ile collab ambayo sisi tunataka tumshirikishe mtu, kwa sababu ile tunakuwa tunataka sisi afu ndo watu tunalipeleka kwa uongozi, sababu sisi ndo tuna feel. Ila swala mtu mwingine kutufikiria sisi moja kwa moja lazima afike kwa uongozi. So sasa nikasema huyo mtu kama sasa nikakataa au nikakubali, kwa sababu sijajua kama labda kafika kwa uongozi au hajafika naye. Uko yani labda interview Machaliiwatundu, ni mabraza wote.
Machali Watundu.
Ni mabraza. Machaliiwatundu ni mabrothers. Na pia ni watu ambao kiukweli mimi sio watu nawasiliana nao sana, ila nawasiliana sana nao mu. Ila mimi ni shabiki yao, ni mtu ambaye anapenda sana muziki wao. Ni vijana wenzangu au sio, ni kundi kama mimi. Wale sio collab moja, hata akitaka tufanye album mimi nipo tayari. Kwa sababu makundi yapo machache sana Tanzania. So wanapotokea vijana kama wale pia wanafanya vizuri, tutabidi tusapotiane wenyewe kwa wenyewe. So mimi napenda wanachofanya, tunafanya vitu ambavyo vinashabiana. So wakati sasa ukifika kama itakuwa tayari basi tutapatia.
Haina noma. Sasa mzee, neno la mwisho lote la kumalizia, maana nisiwachoshe. Mmepiga vibe sana wazee wangu.
Tunawapenda mashabiki zetu na tunawashukuru kwa kila love ambao wanaotupa na tunawapenda sana watu wa Arusha. Kiukweli wametupa vibe la kutosha, so kikubwa endelee kusupport muziki mzuri na tunawaahidi hatutawaangusha endapo watakapoendelea kutupa nguvu kama wanaotupa sasa hivi. Hicho tu.
Haina noma mzee. Sasa Kane, kuna jambo lote ambalo unaweza ukatuacha nao hata kipande kidogo ili wananchi wa Arusha.
Yeah.
Unajua wananchi wa Arusha ni wabishi sana kuamini. Kama wewe hapo, tuache nacho kipande chote cha nyimbo yoyote ile ambayo unaiaminia.
Yaani kwa mimi hapa nimeeditiwa. Oya mapenzi, oya mapenzi konyo.
Wanakuangalia hapa.
Nimeinua mikono. Kamanzi kangu na my best friend nimekuta wanakula mdomo kwa mdomo. My name is Twaha Khan, naitwa MABANTU all the way from MBT. Si wanapenda kubang. Ai, bless up.
Na kwenye mitandao ya kijamii mnapatikana kama, maana yake naona akaunti nyingi nyingi MABANTU sio nini, mu nini, inakuwaje? Mnapatikanaje?
Tunapendwa sana. Kwa hiyo zingine sikuta mtu kajisikia tu kuandika mimi mpenzi wa MABANTU, shabiki namba moja MABANTU, ila kwa akaunti yetu ya kundi tunatumia MABANTU official. Yangu binafsi natumia toa_mabantu, TWAH_mabantu, na mwenzangu ni mu_mabantu, MWH_mabantu. So hivyo.
Haina noma mzee. Bwana, hii ni Homeland TV kutokea Arusha Tanzania.
By the way, nani? Njoo, njoo. Njoo. Huyu ni mdogo wetu, anaitwa D Voice. Kausha kupata nafasi wa Tanzania, alishafanya nyimbo na Meja inaitwa Madanga Mke Wangu, nyimbo yake featuring Meja. So ni mdogo wetu, ni mtu ambaye tunasapotiana naye from nyumbani kabisa. Yaani ni brotherhood. So Watanzania tunahitaji support yao pia, kuona vijana kama hao pia wanashikwa mkono, pia wanainuka kama tulivyoinuliwa sisi wengine, au sio?
Bwana D Voice inakuwaje?
Fresh fresh mzee.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Hivi ile collab na Meja Kunta waliipataje mzee wangu?
Ah, ni connection tu. Mihangaiko mihangaiko ya kutoboa tukampata.
Au ni MABANTU nini manguvu yao?
Zote paa zote zimehusika hapo.
Si ndio eh?
Yeah.
Karibu sana kwenye game mzee wangu, unafanya vizuri sana.
Nashukuru sana mzee. Yeah.
Kuna neno lolote la kutia hapo kwa wasanii wa Arusha na wewe mwenyewe pia katika mziki wako?
Yes, mimi ningependa tu niombe cha kwanza ningeomba support kwa mashabiki. Kwa sababu bila wao leo mimi nisingekuwa, na bado nahitaji support yao ili niwe mkubwa zaidi. Chengine kwa wasanii wenzangu nilikuwa naomba tupendane, tusapotiane sisi wenyewe kwa wenyewe. Tukishajenga upendo sisi wenyewe kwa wenyewe, inakuwa ni rahisi hata kwa mashabiki zetu kutusupport kwa pamoja. Kwa hiyo chengine pia ningependa niambie Tanzania na mashabiki zangu wote na wakazi wa Arusha kwamba kazi bado zipo nyingi. Collaboration kubwa bado zipo nyingi, bado mziki mzuri upo mwingi. Kwa hiyo wategemee mazuri zaidi, zaidi ya madanga ya mke wangu. Kama hapa tumeachia wimbo na Baddest unaitwa Mchanganyo. Kwa hiyo bado kazi zitatoka kubwa zaidi, nyimbo zitatoka nzuri zaidi. Yes.
Kwa mzee wangu wewe ni singeli tu, upendagi yale si wanapenda kubeng.
Hizo kazi za mablaza, yani kila tusige mablaza huko mablaza kadogo kadogo. Yeah.
Ila tegemeo lolote inaweza katokea mzee wangu.
Tutafanya, siku tutajaribu. Mablaza watanijaribisha.
Unapatikanaje mitandaoni ili wananchi wasikukose?
Yes, kwa Instagram natumia Dvoice Jini, YouTube natumia Dvoice, Facebook natumia Dvoice Jini pia. Yeah.
Haina noma mzee D Voice, au kuna kitu unataka tuache nacho?
Na mzee vyovyote vile.
Tia jambo, tia jambo.
Eti watu bibi mjini na nyota zao ya kwako ishafifia. Sasa unadangia nini? Umekopa kimboko jarudi hata na mia. Shoga kichwa cha panzibia moja umezima umetupwa kisabia. Halafu kesho unatamba unavimba na wigi umegongea. Kumbe ndo maana umekopwa.
Noma sana, tulikuwa na D Voice au sio bana, na tulikuwa na Mabantu pia, na hii ni Homeland TV kutokea Arusha Tanzania. Anaitwa Chama, nyuma kamera anaitwa Busy on Mission, au sio bana? Muna Kajo.